Ah, mheshimiwa. Ni aje?
Mheshimiwa ni wewe na watu wa kwenu.
Ai, pole, hasira za nini? Kwani hukupita?
Kwani hata hauna heshima? Hauoni kwenye napita ni kwa barabara pekee?
Pole pole, naona.
Mnawezaje ninyima kiti yenye nimeomba miaka 5?
Hey.
Sure, wandi yetu pekee niko na kura 5 pekee.
Hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya.
Ni MCA gani Kenya amepata kura 5?
Hakuna.
Hiyo ni kumaanisha nimevunja rekodi kutoka sendi ya nyuma.
Kweli kweli.
Unanielewa?
Naelewa mkuu.
Si mngenipea hata kura 6 basi, mbona mnafanya ikae ni kama mimi ndo the fifth?
We.
Why? Lakini labda hata hiyo ni mpango ya Mungu.
Eh.
Labda ni kunionyesha 2027 nitapata kura za president. Naweza kuwa the sixth. Juu sasa kama saa hii nimekuwa the fifth kwa wadi yetu, sinaweza kuwa the sixth.
Eh. Ah, kweli hapo kuna chances.
Hapo tuko pamoja. Lakini acha niwaambie, mtu yeyote mwenye ako na rasta kwa hii Kenya na alininyima kura, shetani amnyoe usiku.
Tuko pamoja. Eh. Eh. Ehe. Ai ai ai.
Utaamka na kipara kama Chebukati.
Ai, pole pole mkuu.
Nasema ukweli, mnaweza si rasta inafaa kusapotiana.
Hiyo nayo ni ukweli.
Mbona wameninyima?
Na sasa nikuulize, kwani jeshi yako ya Jaba haikupiga kura?
Oh, wase wa jaba.
Eh.
Au naweza elewa juu labda walishikisha wakadhani washanipatia kura.
Eh.
Au nao naweza elewa.
Oh. Eh.
Lakini sasa watu wenye siwezi elewa ni kwanza wenye walinipea ndeni na wameninyima kura.
Eh.
Wanataka niwarudishie hiyo pesa yao aje?
Sini yao.
Ni yao aje? Mbona hawakunipigia kura?
Ai.
Chata nikakule venye mmekula pesa yangu.
Pole, na sasa nikuulize ya mwisho kabla uende.
Eh?
So wewe umeconcede defeat?
I consider hizo maswali zako kama inappropriate kabisa.
Ah.
Unanielewa?
Pole basi.
Kura 5 naenda kwa court kufanya nini?
Hakuna, hakuna.
Tumia akili. Hizo maswali zingine achana nazo.
Sawa basi.
Sawa sawa?
Sawa sawa mkuu. Tukutane 2027.
Nitarundi. Acha nikule venye mlikula pesa yangu.
Sawa.